Imekuwaje kwanza akapata uzima huyo? Da, se. Kweli mganga Mungu. Mitishamba imani kama anavyosema yeye baridi.
Rafiki yangu Mageto, tafadhali naomba unisaidie sana kwa hili nililokueleza, maana yule mtoto nilijaribu kwenda kumwombea msamaha kwa mkuu, maelezo aliyonipa kwamba msamaha umepatikana, lakini ili upatikane zaidi huo msamaha, lazima niende nikamtafuta yule kijana ambaye ametoroka, nimfikishe mbele yake. Nikalikubali hili, lakini nikafanya mchakato kuangalia. Kadri nilivyopita pita na kuangalia, nimepata majibu kwamba yule kijana yupo na mganga anayeitwa Jua Bado.
Hilo mimi nalifahamu kwamba yule bwana anahitaji kuja nyumbani kwangu kutoa uchawi wangu wote. Na kama utakumbuka, kuna siku niliwahi kukwambia nitakuja nyumbani kwako kuja kuongelea swala hili. Isipokuwa hapa katikati mambo yamekuwa mengi mpaka linatokea swala hili la kijana wako. Lakini yule mganga Jua Bado anajifanya kimbelembele sana, ushakunaku mwingi, yatakuja kumtokea puani. Sijawahi kuchezewa na watu kama wale mimi. Mageto Tumbalingala wananiita mzee Sugu.
Yaani nimesikitika sana wewe kuwa na mazoea na Suzana wakati unajua fika Suzana mamake ni mchawi. Habari hizi hakuna mtu asiyozijua hapa kijijini, labda wachache. Suzana mamake ni mchawi, tena anashirikiana na mzee Kitumbi. Tena unaweza ukajiuliza nimejuaje?
Mungu wangu. Jamila, una uhakika na unachokisema? Maana mpaka naogopa sasa.
Nina uhakika 100% mamake Suzana ni mchawi,
Sawa, na hilo ni jambo la kulizingatia sana, na hata mimi unavyoniona hivi nakuamini sana rafiki yangu Mageto, na ninajua kwamba mimi sipo kwenye chama chako, vyama viwili tofauti, chama nilichotoka mimi ni kijiji kingine kabisa, lakini hapa nilipo nafsi yangu natamani ningejiunga kwenye chama chako, kwa sababu unajua ubora na uwezo na nguvu ya chama chako.
Haina shida, mimi nitakusaidia katika hili na kijana wako atapata nafuu yote atakayowezekana. Na hata wewe hiyo nafasi uliokuwa nayo katika iko chama chako, wamekupa nafasi nzuri sana. Nafasi kama hiyo hapewagi mtu legelege, anapewa mtu aliyokuwa ngangali, mwenye roho ngumu kama wewe Kitumbi. Alafu katika chama chetu sisi tumekosa mchinjaji tu. Wewe utatufaa kwa nafasi uliokuwa nayo. Kwa hivyo tukiwa pamoja mengi yataenda vizuri.
tena anashirikiana na yule mzee Kitumbi.
Na sasa hivi yule mzee akiniona anaishia kunisonya sonya tu. Ni kwa sababu nina kinga shoga yangu. Nina mganga hapo kati anaitwa Jua Bado, ndo amenitia kinga. Kwa hiyo anashindwa kunifanya chochote. Sitetereki, siogopi.
Kumbe shoga yangu una mganga mzuri kama hivyo. Tena amekupa kinga, kila mtu anakuogopa. Mimi nachokiona, naomba unisaidie. Nipeleke kwa huyo mganga, labda na mimi atanisaidia.
Hilo limeisha shoga yangu. Tatizo lako, tatizo langu mimi. Hapa tukitoka mguu kwa mganga, sijui unanipata? Twende mama.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana rafiki yangu.
Mimi nitakupa kinga utembee nayo, lakini uilinde, uhakikishe inabaki kuwa salama. Uwe nayo ndani ya wiki moja, kisha unirudishie. Lakini sidhani kama inaweza ikachukua mpaka wiki mzima. Hili jambo ni dogo sana, inaweza likachukua siku 2 ama siku 3 ikawa liko tayari.
Asante sana rafiki yangu Bwana Mageto. Ama kweli wewe ni rafiki wa kweli wa kufa na kuzikana, kwa sababu hiyo kinga unataka kunipa sio kitu cha mchezo mchezo, ni kitu imara na kitu madhubuti kabisa, na sikutegemea kabisa kwenye maisha yangu kama unaweza kunipatia hii kinga nikabaki nayo zaidi ya wiki moja. Mimi ninakuahidi nitaitunza na kuilinda na kufuata mikakati yote, na nitairudisha nyumbani kwako, nitairudisha mikononi kwako ikiwa salama. Sitoweza kukuangusha.
Sawa, nitakukabidhi ukae nayo. Ubaya ufanye wewe tu, lakini mimi niko vizuri na sina shaka katika hili, na hasa ukiwa wewe, sina wasiwasi na wewe, isipokuwa tu zidisha umakini, mambo yaende sawa. Wala niita Mageto Tumbalingala, mzee sugu mliokuboho.
Ondoa shaka. WRK RR Kitumbi, niko sawa.
Ndime, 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 ndime. Kwa nini mimi? Nina nini mimi?
Dashi, yaani kakaangu anaumwa umeshindwa hata kuja kumuona kweli? Na chanzo cha matatizo makubwa kwa kakaangu ni kaka yako. Tatizo ni mwanamke.
Kwanza pole. La pili mimi nilikuwa sijui. Alafu kingine unachosema mimi na kakaangu letu moja, unanikosea. Mimi Dashi, yule Polo ni vitu viwili tofauti. Nadhani mnanielewa.
Aya sawa, mimi nilikuwa nakuchukulia tofauti. Mimi naelekea kisimani, wewe unaelekea wapi?
Shoga yangu Hadija, hapa na matatizo na hapa nipo na shoga yangu. Napoelekea nitaporudi nitakutafuta nikwambie.
Kuna muda yananivuruga kichwa hadi nakosa furaha japo yanafurahisha. Aya, aya, oh, aya, aya. Oh. Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani mimi? Nimpende nani? Nimpende nani? Nimpende nani? Oh, nimpende nani mimi?
Vipi 4G? Na leo tena wamekunyima chakula?
Hapana, hakuna chakula, lakini ilitolewa.
Wamekutoa?
Ndio,
Ni nani aliyokutoa wewe?
sijui.
Samo kama wanakaji watu warazangamazu kabasu mamba yatu akaji wanafu sayu kabasu yatu.
Huyu Nyangemba ananitafuta nini mimi? Kila ninapoweka mitego yangu anapenda sana kuniingilia ingilia na kutibua mambo. Mwanamke kweli ni mwanamke na atabaki kuwa mvaa kanga tu daima. Sasa anataka kunijua kwamba mimi Mageto Tumbalingala ni mtu aina gani. Usipate shida Fuji. Nitamuonesha kwamba mimi ni mzee sugu niliyokubuhu.
Eh?
Bwana Mzee Kitumbi, mimi nahitaji msaada wako. Yaani nahitaji msaada wako kabisa kuhusu hili swala la yule kijana. Yaani naomba fanya unavyojua yule kijana apatikane. Kuhusu swala la kafara liwe pale pale.
Sawa, hilo halina tatizo. Mimi ninakuthibitishia kwamba nitalifanyia kazi, kwa sababu kama nilivyoanza nalo awali na ndivyo nitakavyoendelea nalo mpaka linafika mwisho. Hivi ninavyokuambia, nimetoka kuzungumza na mkuu kijiji cha pili Mageto Tumbalingala na kuhakikisha mikakati yote iko sawa sawa. Ila kitu kimoja
Mzee Kitumbi, kitu gani hicho?
nakupa angalizo, haya tunayoyafanya isifike mahali kwamba binti yako akaja akayagundua au kuyatambua haya, na kija kubaini haya itakuwa tatizo. Lakini endapo ikawa siri bila kutambua yoyote yule, hili jambo linawezekana.
Hilo Mzee Kitumbi wala hata halina shida. Halina shida kabisa kwa sababu ile kinda langu mwenyewe hata kama atajua hawezi kufanya chochote. Lakini hata hivyo anajuaje? Analifahamu vipi? Yaani anamwambia nani? Sisi ni jambo letu la siri. Alijua yeye ili iweje? Ili swala tunalifanya sisi siri ili tukamilishe mambo yetu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakwambia wewe. Haya, mimi nashukuru. Karibu tena Mzee Kitumbi.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Sijui mganga Jua bado tumemkuta.
Hapana, mganga Jua bado ametoka.
Jamani, fungu la kukosa la kukosa tu. Sawa, atarudi saa ngapi?
Kurudi saa ngapi hilo mimi sijui. Kawaida ya mume wangu huwa ananiaga tu anavyokwenda, ila kurudi huwa haniambii, maana hapa ni kwake, anarudi muda wote anaotaka.
Ndio kulikuwa na changamoto. Huyu mwenzangu ana matatizo yake, ila vizuri zaidi tungemkuta mganga tungemuelekeza. Mimi ninavyoona tuondoke, afu baadaye tutarudi, au unasemaje?
Sawa, twende tu, maana mimi ndo nina shida tena, mjui tu jinsi nilivyochanganyikiwa.
Kingine pale kwako usirudi tena. Tunavotoka hapa kwangu. Haya, si tunaenda baadaye.
Haya, karibuni tena.
Haya, asante.
We kijana Kisukuma, samahani, naomba unisaidie kitu kimoja. Kuna kijana anaitwa Kindindi, ametoka zake Dar es Salaam kaja hapa, lakini cha ajabu leo hii haonekani kwenye hichi kijiji. Sasa sijajua kama bado yupo kwenye hichi kijiji au ametoka. Kwa hiyo ombi langu kwako, nilikuwa nahitaji kwa wewe kwamba ni kijana ambaye mwepesi wa kuweza kutembea kwa haraka. Nataka nifanyie utafiti nijue kabla ya kuzama jua yupo kwenye kijiji hichi au ametoka.
Mzee, mimi nimekuelewa sana tena sana kabisa. Huyo Kindindi nafahamiana naye kabisa, lakini kwa siku ya leo mimi sijaonana naye. Lakini kwa vile umenipa hiyo kazi, nikija kumuona mzee wangu nitakuletea taarifa. Lakini mzee Kitumbi, na mimi nina jambo langu nataka unisikilize na mimi japo hata kidogo.
Sawa.
Unajua kuna binti mmoja mimi nampenda sana, anaitwa Chozi.
Yaani yule binti kwangu mimi kabisa, yani ndo amenimaliza kabisa. Nataka nimuoe. Hapo nyumbani tunaishi mimi na baba na mdogo wangu. Nataka awepo na yeye pale. Mimi nimempenda sana Chozi na nikaona nikwambie wewe. Kwa vile wewe mtoto wako ambaye yupo pale nyumbani huwa wana urafiki pamoja, unaona. Nikaona labda mzee wangu utapitia na wewe hivyo hivyo kumwambia.
Sawa, huyo binti mimi namfahamu, lakini kutokana na mazingira yake mimi huwa namuitaga jike dume. Anapenda kuvaa visuruali hivi, nishamjua. Sasa hilo jambo ni dogo sana, ila kinachotakiwa ni kwamba cha kukifanya niletee mchanga wa unyayo wake ambao amekanyaga, nenda kachote, lete hapa, jambo litakuwa limekwisha. Ni jambo dogo sana hilo.
Hapo ndo nimeanza kuelewa sasa mzee Kitumbi. Mchanga tu ukiuchota na kuletea tayari mimi yule mwanamke nimempata. Aliona marobe gete, ulintokisha gete. Yaani ulintokisha. Sasa koja nikwambie kitu kimoja mzee Kitumbi. Mimi mchanga bana niliuchotaga, nilikutana naye nikauchota ule mchanga. Kitu nilichoenda ukifanya sasa. Najua mimi nilienda kusukulia masufuria tu. Masufuria nikaenda nikaoshea, nikasukulia, kumbe kulikuwa na mambo mazuri hivi.
Hauna akili wewe. Umechukua mchanga unyayo wa mtu kwa makusudi, umesugulia sufuria. Hauko sawa sawa. Sasa fanya utafiti upate mwingine, jambo litakuwa limekwisha. Lakini kabla ya kulifanya hilo, hakikisha kwamba jambo langu limeenda.
Nime, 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 nime. Kwa nini mimi?
Umenielewa?
Sawa, nakwelelagwa gete.
Hayo maneno gani sasa?
Aya si maneno tu ya Kisukuma bana, mimi kwetu si Mwanza kule unajuaga maneno anaongeaga.
Hebu nisikilize bwana. Fanya nililokuambia kwanza. Hayo tekerege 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 tekerege, mimi sijui tekerege. Fanya nililokuambia. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kama umenielewa sitaki kuzungumza mengi.